Mkoani Mtwara. Katika kuadhimisha sikukuu ya Pasaka, askofu wa kanisa Anglican Dayosisi ya Masasi, Dr. James Almasi amewataka waumini wa kanisa hilo kusherehekea sikukuu hizo kwa kujitenga na watu wabaya. Huyu ni Christian Gao na undani wa taarifa hii.
Akihubiri katika ibada ya Pasaka iliyofanyika katika kanisa la Anglikana Mtakatifu Mikaeli na Malaika Zote, Dr. James Almasi amesema watu wabaya ndio waliomuua Yesu, huku akiwataka kujitenga na watu hao na kuwa na bidii katika maombi.
Patazameni mahali walipomweka. Lakini kabla ya maneno hayo kuna hechi mbili pale, hayupo hapa. Watu wabaya ndio waliofanya vikao wakasababisha Yesu Kristo kuingia kaburini. Narudia tena, watu wabaya na vikao vyao vya usaliti, vya dhuluma, vya kuua, vya kuchonga, vya kuharibu na kuiba amani ya watu, vikao hivyo na watu hao wamemfanya Yesu Kristo aingie kaburini. Wameua maisha yako, wameua biashara yako, wameua ndoa yako, wameua watoto wako, wameua ujasiriamali wako. Watu wabaya wamekukalia vikao wakuue. Huwezi kuelewa kwa nini unaumwa wewe, huwezi kuelewa kwa nini mabaya yanakupata wewe, huwezi kuelewa mbona kazini kwako upandishi cheo. Watu wabaya wamekukalia ili wakuue. Nataka nikuambie, jua la haki litakuzukia katika jina la Yesu.
Baadhi ya washirika waliohudhuria ibada hiyo akiwepo Jeremia Daniel Ndinda na Agnes Martin wameeleza namna walivyobarikiwa na ibada hiyo.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii, tumefurahi. Ibada imekuwa nzuri, mahubiri yamekuwa mazuri. Tunamshukuru Mungu kwa kila ambacho kimeendelea hapa. Tunazidi kuwasisitiza watu ambao hamfikagi kanisani, so msije, waliofika kanisani msije tu kwa sababu ya Pasaka, na ambao hamfiki kanisani basi mjumuike. Siku kama hizi ni mizuri sana kukaa mahali pa Bwana. Tunamshukuru Mungu, tunashukuru pia Upendo TV. Mungu awabariki sana, tumekuwa pamoja nao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes Martin, nipo katika kanisa la Anglican Mtwara. Kwa kweli nimefurahi sana, ibada imekuwa nzuri, ni ya baraka. Nipende kuwatakia Pasaka njema kwa niaba ya familia yangu.
Katika hatua nyingine, mchungaji msaidizi wa kanisa la TAG lililopo Shangani mkoani Mtwara, Mchungaji Mapamba Lupakisio amewataka waumini wa kanisa hilo kusherehekea sikukuu za Pasaka kwa kuacha uovu, ambapo ameeleza madhara ya dhambi kwa mwanadamu, huku askofu mstaafu George Musa akiwasihi wa Tanzania kuacha anasa katika sherehe hizo.
Acha uovu. Mungu amekuja kwa ajili ya kupatanisha mwanadamu ili aweze kuweka mahusiano yake na Mungu. Wewe unapofanya dhambi unajitenga kwenye uso wa Mungu, unamweka Mungu mbali na wewe, utakuwa mgeni wa nani siku hiyo ya hukumu inayokuja? Acha uovu. Dhambi ni uasi. Dhambi inakutenga na Mungu. Dhambi ni uasi. Dhambi inakutenga na Mungu. Tengeneza maisha yako na Mungu. Yesu ni kwa ajili ya watu wote.
Ujumbe wangu kwa Watanzania tunaposherehekea Pasaka, Pasaka ni ukombozi na msamaha wa dhambi wa wanadamu. Kwa hiyo tunapoenda kusherehekea, ninachowasihi Watanzania wasisherehekee kwa kufanya maovu, kutenda mambo mabaya, kwenda kufanya vitu visivyofaa. Tukumbuke kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu kutukomboa, na alichotuachia duniani ni upendo. Na ndio maana yeye aliacha mbingu na nchi akaja duniani kwa ajili ya kutukomboa. Mungu wa mbinguni awabariki, niwatakie Pasaka njema. Asante.
Nao baadhi ya waumini wa kanisa la TAG Shangani Miracle Temple waliohudhuria ibada hiyo akiwepo Andrew Mtuli, Deodata Hoko.